Bwana, mambo vipi bwana?
Fresh kabisa bro.
Bwana, pole kwa kupoteza mchezo.
Ndo mpira huu. Ndo mpira kabisa. Timu imejitahidi, wamecheza kadri ya uwezo wao. Hatimaye matokeo ndo yametoka hivi.
Unahisi nini kimeleta utofauti wa matokeo haya?
Wamelizika wachezaji. Wachezaji wamefika dakika 70 wamelizika, wanacheza wanatembea. Wanatembea kabisa. Mwisho wa siku nafasi zinapatikana, unashindwa kuzitumia. Ukicheza na timu kubwa kama hii, ukipata nafasi moja inabidi uitumie. Mzize kapata nafasi moja, tungeweza kulinda. Tumeshindwa kulinda, matokeo ndio yametoka kama haya, hamna namna. Ni kujipanga kwenye AFCON.
Kwa sio kwamba timu imezidiwa uwezo.
Uwezo timu ya kawaida sana hii. Sema tumecheza kwa kuogopa, tumeogopa rangi. Tumeogopa rangi, tumejikuta nanili rangi tu. Lakini mpira tumecheza kawaida sana kama tulivyoanza.
Maana hakuna hata mchezaji mmoja aliyekufurahisha leo.
Alinifurahisha. Labda Nado. Nado kanifurahisha, ila anapenda kukaa na mpira mguuni sana. Akijiongeza juhudi akawa anaachia moja, tungepata matokeo sana. Na kipa akajitahidi kadri ya uwezo wake. Hatimaye ndo kama hivyo.
Nini kifanyike mwanangu?
Kifanyike ni juhudi tu. Kocha angalie wapi amekosea, kama kuna wachezaji wengine azidi kuwaongeza kwenye timu. Maana hii timu ndo tumeipata, inabidi aongezee na vijana wengine ili tukutane AFCON 2027.
Kwani kuna mchezaji gani ambaye unahisi angeongezwa kungekuwa kuna utofauti kidogo?
Ile sababu bora angeingia Sheani. Angeingia Sheani at least ingeonekana. Lakini Saaduni ameingia na anageuka nyuma alipotoka.
Ina noma mwanangu.
Poa bro.